Mimi naitwa Filipo Ramadhani Nunda. Mshabiki wa Simba kindakitaki toka 2003.
Basi tuambie mwanangu, na nini? Kitu gani nataka kutuambia?
Kuwasaidia kwamba viongozi wa Simba, mashabiki wengi wanaongea sana, lakini kumsaidia yule mwalimu kocha physio, kama mmemwamini mwalimu basi mtafutie kocha physio, kwa sababu ukiona bato mmoja mmoja mchezaji, hakuna mtu ambaye akiguswa mtu anaanguka. Sasa makocha wote wamekuja, wamepewa makocha wasaidizi wa viungo, lakini sasa anakuja Mgunda, wewe unaheshimu vipi rangi? Sawa, unamkataa babako mzazi, unaenda kuheshimu rangi. Tuache kuheshimu rangi. Sawa, ukiangalia kama huyu Pitso Mosimane kapata heshima South Africa, wamemwamini. Sasa kama tumemwamini mzee wa watu, wamempa timu, basi wamsaidie kocha wa viungo. Kwa nini anakaa mpaka ile kocha wa viungo hakuna timu? Mashabiki wengi wanaongea tu, lakini mimi sioni wanapiga kelele swala hili. Wamsaidie mwalimu kocha wa viungo. Sasa anakaa hivi, Matola hajasomea physio. Sawa, yeye mwenyewe hajasomea physio. Tuache.
Nafikiri liko kwenye uongozi unalifanyia kazi. Naomba tuzungumzie mchezo wa leo. Wewe mtazamo wako kuelekea mechi ambayo itachezwa saa 10 jioni ya leo, nini? Unatuambia nini? Unaionaje mechi ya leo? Simba anatoka
Hakunaga mechi rahisi katika mchezo wa mpira miguu, sababu sisi wenyewe tulichezaga mpira zamani. Mechi yoyote inayokuja mbele ni ngumu. Usiseme kwamba sisi tunakuja hapo uwanjani kwamba tushashinda, hapana. Yale ni matokeo kule yaliisha. Kwa hiyo hapa tunapokuja na sisi tutie hamasa kwamba mechi hii ni ngumu. Sawa, wachezaji wajitahidi kukimbia kutokana na position mtu aliyopewa akimbie. Yule ambaye mchezaji anakimbia bila mpira, yule ndio mchezaji hatari kuliko mwenye mpira. Kwa hiyo watu wajitume. Unaona kwamba watu wanapopewa nafasi, wao wapiganie timu, wasijipiganie wao mafanikio yao. Wapiganie timu kwa sababu wao wanalipwa pesa. Sawa, kwa hiyo mechi ya leo ni ngumu, lakini watu wakijitoa tunaweza tukashinda.
au sio? Bwana, nashukuru sana bro. Haya no.